Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu, na leo ninataka nikufundishe jambo ambalo Yesu mwenyewe alinena, na hili jambo litatenda kazi kwenye maisha yako. Leo utabadilika, leo utastawi, leo utakuwa nyota, leo utaanza kubarikiwa. Chochote kile ambacho kimekuwa ni kikwazo kwa muda mrefu kitaondoka, na wewe lazima ufanikiwe. Maisha yako ni muda mrefu sana umeteseka, ni muda mrefu umepitia changamoto, ni muda mrefu umepitia vikwazo ambavyo mpaka leo, unaona unaomba sana, unakesha sana, unaabudu sana, lakini matokeo ya maisha yako hayaendani na kasi ambayo unaionyesha kumtafuta Mungu. Lakini leo nataka nikupe siri ya ufalme wa mbinguni ambayo leo nataka nikuombee ili Mungu akafungue malango ya mbinguni akakumiminie baraka, na hakika leo lazima uanze kufanikiwa. Ukisoma Mathayo 13:12 anakwambia, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Maisha yako ya hapa duniani kuna wakati inafikia hatua kwamba kila ulicho nacho unashangaa kinaanza kupotea, kinaanza kupukutika, kinaanza kuondoka kwenye maisha yako. Maswali yako mengi yanakuja akilini, hivi ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona nilianza vizuri lakini mbona neema ya Mungu haionekani kwenye maisha yangu? Unashangaa kile ulichokuwa nacho, unashangaa kinaanza kuondoka. Lakini Yesu alisema yule aliye nacho ataongezewa, lakini yule asiye nacho na kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Leo nataka nikuulize, unatumia muda gani kwenye kupambana? Unatumia muda gani kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma? Mungu anahitaji tumhudumie, anahitaji tumwabudu, lakini tusiache kufanya kazi kwenye maisha yetu. Mungu anachukia uzembe, anachukia hali ya kukata tamaa, anachukia hali ya hofu na mashaka. Maombi yangu kwa Mungu leo kwamba akutengenezee njia. Mungu anatuma malaika dakika hii, anafungua maisha yako, anafungua nyota yako, anafungua hatima ya maisha yako. Mungu anaenda kukuzidishia tele kwenye gara lako. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kwa ajili yako. Mungu anaenda kulazimisha watu wa mataifa wakuletee uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Mungu anaenda kufanya mipango leo, samaki zitakuzidia. Hiyo ni kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye maisha yako. Ni muda mrefu umeteseka, lakini leo hautonyang'anywa tena ulichokuwa nacho. Mungu anaenda kukuzidisha. Naona leo akinyosha mkono wake, naona leo akupandisha cheo, naona leo ukipata kazi, naona leo ukianzisha biashara, naona leo Mungu akimimina mafuta ya baraka na ushindi kwenye maisha yako. Umelia vya kutosha, umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha, lakini leo natamka kwa jina la Yesu Kristo, kilio chako kimefika mwisho, mateso yako yamefika mwisho, kunyanyasika kwako kumefika mwisho, kuwa mtu wa kutia huruma na kupoteza mali zako kirahisi imefika mwisho. Inawezekana ulikuwa ukipata mchumba kila wakati anapotea, hataki kukuoa. Inawezekana unaanzisha biashara siku mbili tatu unashangaa imefilisika. Inawezekana unapata kazi ndani ya muda mfupi figisu hizo hadi unaachishwa kazi, au haupandishwi mshahara, au unashangaa unalima lakini haupati mavuno, unasoma haufaulu. Nataka nikwambie kile kilichokuwa kimekuzuia chochote kimeshaondoka dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ametuma malaika wake. Yesu Kristo ametuma Roho Mtakatifu dakika hii. Malango yako na yaona yako wazi, na malaika wa Bwana akikutangulia. Kuanzia leo hautonyang'anywa kile ulicho nacho. Utaanza kuzidishwa mara mia kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye kustawi. Naona maisha yako yamefunguliwa, naona nyota yako iking'ara, naona watu wakikuletea uvumba na manemane, tunu na dhahabu. Naona watu wakipanda kwako kwa kibali, wakimtukuza Mungu wako wa Israeli kwamba wewe ni mbarikiwa kuliko kichochote hapa duniani. Maisha yako naona leo yamefunguliwa, utastawi.
Kuliko kawaida. Utaandama utajiri na mafanikio, utaandama vyeo na kazi, utaandama mambo mazuri na mambo mabaya. Kuanzia dakika hii naona yameshaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi, na hakika liamini hilo neno na kupa uhakika maisha yako hayatokuwa kama yalivyokuwa. Wewe amini tu, alafu mwachie Mungu, utaona ndani ya muda mfupi maisha yakibadilika. Asante sana. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.